Hello, habari wapenzi watazamaji wa channel ya Dr. Mukhtar, karibuni tena. Na leo nimewaletea somo la faida za kutumia tangawizi. Kama tunavyojua tangawizi ni moja ya kiungo maarufu na vinavyopendwa sana. Imekuwa ikitumika kama kiungo katika kupikia majumbani mapishi mbalimbali, lakini pia inatumika kama dawa katika kuzuia na kutibu baadhi ya magonjwa mbalimbali. Tangawizi ina kemikali nyingi za kibiolojia ambazo zinatoa faida nyingi za kiafya. Tukiangalia ina madini ya potassium, ina manganese, ina shaba, ina magnesium pia, pia ina baadhi ya vitamins ikiwemo vitamin C, vitamin B5 na vitamin B6. Pia ina gingerol ambayo hii ni kemikali au kiambata hai ambacho ni muhimu zaidi katika tangawizi hiki, na hiki ndo kinasaidia katika kutoa faida nyingi za kiafya ambapo ukitumia hiki kiungo cha tangawizi. Sasa tuangalie faida za tangawizi. Kwanza, husaidia katika kupunguza dalili za mafua, kifua, pia ikiwepo na magonjwa ya asubuhi. Ukitumia ile mzizi wa tangawizi, ukiacha ile poda, tangawizi, mzizi wa tangawizi safi ambao ukitumia katika aidha chai kwa kuchemsha, inasaidia kupunguza dalili za awali za mafua na pamoja na kifua. Faida nyingine ya kutumia tangawizi husaidia kutuliza kichefuchefu, kizunguzungu pamoja na kutapika. Lakini pia husaidia katika kuondoa sumu mwilini. Tangawizi huimarisha mfumo wa kinga kwa kutengeneza jasho kwenye tezi zetu za jasho. Jasho husaidia kuondoa sumu, lakini pia husaidia kuzuia magonjwa yanayosababishwa na bakteria. Katika jasho kuna dutu ambayo inaitwa demosdin. Hii inapatikana katika jasho ambayo ni antimicrobial peptide, inasaidia katika kupambana na maambukizi. Lakini faida nyingine ya kutumia tangawizi husaidia kupunguza maumivu, ikiwemo wale wenye maradhi ya osteoarthritis ambayo tunasema ni maradhi ya mifupa, kutokana na uwepo wa mafuta mengi ya tete katika mzizi ule wa tangawizi. Lakini pia husaidia pia wale wenye matatizo hayo mengine ya mifupa ambayo ni zile rheumatoid arthritis, kwa inasaidia kupunguza maumivu. Lakini maumivu mengine ambayo yanasaidiwa kupunguza kwa kutumia tangawizi ni wale kupunguza ukali wa maumivu wakati wa hedhi ambayo tunasema dysmenorrhea. Ukitumia tangawizi kwa kuchemsha ukanywa, inasaidia kupunguza hayo maumivu. Faida nyingine ya kutumia tangawizi inasaidia katika digestion ambayo ni kuweka vizuri mfumo wa usagaji wa chakula. Husaidia kuondoa gesi ya ziada ambayo ipo katika mfumo wa utumbo ili kusaidia kunyonya virutubisho kwenye chakula ambavyo ni vya muhimu. Ili pia inasaidia kupunguza maumivu kwa wale wenye vidonda vya tumbo, lakini vikiwa katika steji ile ya awali sana. Inaweza ikaponya kabisa, lakini pia inasaidia kwa sababu ya kuondoa gesi ambayo inakuwa imezidi tumboni. Faida nyingine inasaidia kuboresha afya ya moyo. Hii inasaidia kudhibiti kiwango cha yale mafuta mazito ambayo yanakuwa na ganda, tunasema ni cholesterol. Inasaidia kuyeyusha mafuta ili kupunguza uharibifu wa ateri ambazo zipo katika moyo, lakini pia kupunguza shinikizo la damu ambayo tunasema hypertension. Hivyo inasaidia moyo kuweza kufanya kazi vizuri na kuepukana na magonjwa ya moyo. Lakini pia husaidia katika kurekebisha sukari ya mwili kwa watu wenye magonjwa ya kisukari. Inasaidia kuongeza ufanisi wa insulin, lakini pia ufanisi wa dawa zile ambazo zinakuwa zinatumiwa kwa watu wenye sukari katika ufanyaji kazi vizuri. Hivyo watu wenye kisukari wanashauriwa kutumia tangawizi kwa kiasi. Lakini pia faida nyingine ya tangawizi inasaidia katika kuzalisha mate mdomoni, ambapo yanasaidia katika kutengeneza vichocheo muhimu vinavyosaidia wakati wa chakula ili kumeng'enya chakula vizuri.
Lakini pia inasaidia kupunguza uwezekano wa magonjwa ya meno. Na hizo ndio baadhi ya faida za kutumia tangawizi. Kwa leo naomba kuishia hapa hadi hapo wakati mwingine. Kwaherini.